Hata hivyo, mali iliyoko ndani ya gari hilo haijaguswa, bado iko mle ndani. Na sasa tuelekee moja kwa moja hadi mtaani Mathare. Mwanahabari wetu Ben Kirui amekuwa katika mtaa huo tangu mwendo wa asubuhi. Na Ben, unaweza kutupa taswira ya mambo tangu ulipofika hapo hadi sasa kuhusu swala zima la maandamano?
Naam, Jamila, awali hali ilikuwa shwari katika eneo hili la Mathare, manake wale ambao wanajaribu kuandamana hawakuwa wameanza shughuli hizo zao, lakini kwa sasa taswira ni hii. Maafisa wa polisi wamekuwa wakijaribu kuwarejesha wale waandamanaji ambao wanatokea katika upande wa pili ama kutoka kule chini kukuja huku juu katika barabara kuu ya kuelekea Nairobi. Hii ni barabara ambayo inaelekea Juja Road, manake sasa wale waandamanaji ambao wanatoka pale wanajaribu kupanda hadi humu juu kuweza kuharibu hali ilivyo katika eneo hili la Mathare. Lakini Jamila, unavyoona pia kuna wale ambao wamekuwa wakikamatwa na maafisa wa polisi, manake hawa ndio ambao wanazua rabsha hapa na vurugu na amani ambayo ilikuwa inashuhudiwa asubuhi na mapema. Tayari zaidi ya vijana watano wamekamatwa na maafisa hawa wa polisi wa kukabiliana na waandamanaji. Unavyoona hawa ndio wamekuwa wakifanya hivyo, maafisa wa polisi wakisema hawa lazima waone cha mtema kuni, manake awali jinsi nimekueleza ni kwamba eneo hili la Mathare haikuwa kama siku zingine ambazo zimeshuhudiwa maandamano, manake kulikuwa na utulivu na amani, lakini maafisa wa polisi wamekuwa hapa kuanzia asubuhi na mapema, na idadi ya maafisa wa polisi imekuwa kama maradufu sawia ama ukilinganisha na wale maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakitumwa hapa. Jamila, ningependa pia kuweza kuonyesha sehemu yangu ya juu ama barabara kuu ya kuelekea Nairobi na pia vile vile kuunganisha na barabara la Outer Ring. Unavyoona pia kuna wale ambao wamekuwa wakijaribu, ni raia wa eneo hili wamekuwa wakijaribu kutumia barabara hii kwenda kuelekea makwao au shughuli zingine, lakini hawajafanikiwa kufanya hivyo. Maanake imekuwa sasa ni kama mchezo wa paka na panya baina ya waandamanaji hao na maafisa wa polisi, lakini maafisa wa polisi wanasema kwamba watapiga kambi hapa kuhakikisha kwamba hakuna biashara ya mtu yeyote itaweza kuharibiwa, na pia vile vile hakuna utatizaji wa hali ya usafiri. Manake ukiona sasa hivi hali ya usafiri iko shwari. Tumeona magari za abiria ama magari ya abiria ikitoka sehemu za Outer Ring kuelekea sehemu za Juja Road na pia vile vile kuelekea Eastleigh. Hali hiyo imekuwepo tangu asubuhi kuonyesha kwamba hali katika pande wa juu iko shwari, wasafiri wanaweza kufanya ama kuendelea na shughuli zao, lakini pia vile vile biashara hapa imeweza kuathirika mno. Hakuna biashara hata moja ambayo imefunguliwa hapa. Kunayo hospitali pale imeweza kufungwa, na pia unaona wakazi hapa wanaweza tu kukaa makwao wakishuhudia hali inavyoendelea hivi. Lakini hivi ndivyo hali iko Jamila, taswira ni hii. Maafisa wa polisi wako chonjo, wako ngangari kabisa kuhakikisha kwamba hali hii itatulia. Kwako Jamila.
Asante sana Ben Kirui akitupa taswira kamili ya mambo mtaani Mathare. Kama unavyoona, maafisa wa usalama wameshika doria, anasema shughuli za kawaida zinaendelea licha ya kuwa maduka yamefungwa, na Kirui atakuwa pale kutupa maelezo.